Kwa hiyo kama una mtu au kama unanisikiliza, unatumikia kitu ambacho unajua sio sawa, unatumikishwa na tabia ambayo haijakaa sawa, na umejitahidi kwa kila namna ya kutoka, kila namna ya kutoka, umekwama. Ujue shida haiko kwenye kile unachofanya, shida iko kwenye kile kinachokufanyisha ufanye unachofanya. Tunaenda sawa sawa. Nilienda mkoa mmoja, tumemaliza semina, ndo tunajiandaa kuondoka, tumefika kituo cha mafuta, tunaweka mafuta. Kuna mtu naye alikuwa anaweka mafuta pale pale, akakimbia mara moja, kaja upande wa kwangu kwenye kioo, nikamtizama kutoka ndani, alafu nikasikia tu niteremshe kioo, nikateremsha kioo, maana simjui. Alafu akaniambia, baba, mimi ni fulani fulani. Alafu akanieleza na cheo chake na kazi yake. Ukimtizama alivyo na kazi aliyotaja havifanani. Akasema nimekuona hapa. Akaniambia, si unaona saa hizi ni asubuhi. Akasema nimelewa, naenda kazini, alafu nasafiri, ni asubuhi. Ana cheo kikubwa. Alafu akanieleza lingine, sitaki kunywa pombe, sitaki ulevi kabisa. Mwalimu, nimejitahidi kwa namna ninavyoweza, nimejitahidi, imeshindikana. Unaweza ukanisaidia? Unaweza ukanisaidia? Manake amepigana, amepambana kweli kweli. Tunakutana na watu wa namna hiyo wengi. Nilikutana na kijana mwingine mahali anavuta bangi, form 3, anafukuzwa kila shule. Alipoletwa kwangu, nikaomba tuongee wawili tu, wawili tu. Nikawaondoa wale waliokuja naye, nikamwambia kaeni nje niongee wawili. Walipoondoka, kitu cha kwanza alichoniambia, mwalimu, naomba usinikatie tamaa kama wengine walivyonikatia tamaa. Nikamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Akasema, kwa sababu wewe sio wa kwanza kuvuta bangi, sitaki, nataka kusoma, lakini siwezi kubeba vitu vyote viwili. Nikikutwa navuta bangi nafukuzwa shule. Nimejitahidi namna ya kuacha, nimekaa mbali na wale wanaovuta. Kila baada ya muda nakuta nimevutwa kwao tena, nimevutwa kwao tena. Nimejitahidi kuacha, naweza nikakaa siku 3, siku 4, siku 5, ghafla ile kiu inarudi. Unaweza ukaelewa kwa nini Yesu alisema kila aliye na kiu, iwe kiu nzuri au mbaya, ipeleke kwa Yesu. Kila aliye na kiu na aje kwangu. Akanieleza yule kijana, nikamsikiliza. Kwa hiyo unaona kabisa si kitu anataka, amepigana na ametafuta kila aina ya msaada, hajavuka. Unapolala usiku, usilale ukitafakari matatizo, lala ukitafakari ahadi za Bwana ambazo zinakupa tumaini, ambazo zitakufurahisha uso wako utakapoamka. Haijalishi ya kwamba kila mazingira yanayokuonyesha yanasema hili jambo haliwezekani. Haijalishi mazingira yaliyoko yanasema hili jambo umechelewa. Utamsikia Yesu akiinua uso wake akikwambia usiogope, amini tu. Oh, haleluya, haleluya. Isemeshe ile shida, isemeshe na kesho yako. Mwambie kesho yangu, ona huyu jamaa hapa anaona ninapata shida leo, lakini hajui ya kwamba nitatoka hapa baada ya muda sio mrefu, kwa sababu Mungu wangu sio mwongo. Nipandacho ndicho nitakachovuna, kile ninachokitegemea ndicho nitakachokipata. Imani yangu haiwezi kunidanganya. Nimemwamini Mungu aliye mwaminifu, hawezi akanidanganya. Endelea kujisemesha namna hiyo mpaka ile shida itaona aibu kuendelea kukutazama. Haleluya! Kwa sababu inajua tu ikikukazia macho unaisemesha.
Kila ukiisemesha unamwambia, najua ni leo yangu, lakini kesho yangu ni bora kuliko hapa nilipo. Najua hii ni leo yangu, lakini kesho yangu inakuja ambayo ina kitu kizuri kuliko hiki. Endelea kuisemesha kesho yako kwamba kesho yangu usichelewe sana, maana hapa nimekaa imetosha. Kuna kitu kingine ambacho sijajiandaa kwa ajili ya kesho yangu. Ukishasema namna hiyo, Mungu ambaye ndiyo kesho yako ataanza kukusemesha juu ya kesho yako kwamba jiandae na hiki, jiandae na hiki, jiandae na hiki, jiandae na hiki. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika, kama vile ambavyo ana uhakika ya kwamba yeye ni Mungu, kwamba kila alichokisema atakifanikisha, atakifikisha, atakufikishia na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiache leo yako ikakusemesha kiasi ambacho kesho yako haisikiki. Uwe na uhakika kesho yako ina sauti kubwa kuliko leo yako. Leo yako inafifia, leo yako inapita. Leo yako hata kama leo yako ni mwaka mmoja, lakini inapita. Iko siku itakuacha, kwa sababu kesho ikifika, Mungu aliyokupangia, leo yako haina nafasi tena kwenye maisha yako, haina nafasi tena kwenye maisha yako. Utaitizama jana, utaitizama jana, maana huiti tena leo, ni jana yako, kwa sababu umefika kwenye kesho yako. Unaitizama jana yako, unaitengenezea ushuhuda, unasema Eben Ezer, hata sasa Bwana amenisaidia. Nilikuwa hapa, sasa niko hapa. Nilikuwa hapa, sasa niko hapa. Resa tarabako, kile ulichokuwa unakitazama kama shida utakitazama kama ushuhuda, na unapowaeleza wengine litakuwa neno la unabii kwa wengine kwamba kama mimi Mungu amenitoa hapa, hana upendeleo. Msalaba huo huo ulionisaidia, msalaba huo huo utakusaidia na wewe. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Unapotoa ushuhuda wako unasema Mungu alinikuta mahali ambapo ni pabaya kuliko wewe tena, afadhali wewe uko mahali pazuri, mimi nilikuwa mahali pabaya, nilikuwa mahali pabaya, nilikatiwa na kila aina ya majina huku mjini, lakini nilimtegemea Mungu wangu, nilimtegemea Mungu wangu. Cheki sasa mahali nilipo, cheki sasa mahali nilipo. Walikuwa wananicheka oh, lakini wanakuja kunisalimia. Walikuwa wanasema oh, tuna shughuli nyingi, lakini sasa wanakutembelea. Kwa nini? Kwa sababu kesho yako resa tarabako imefika, na hawakutegemea kwamba itafika, lakini kwa sababu umejiandaa na kesho yako. Wanaweza wakawa na sababu nzuri na ya kufuatana na mifumo yao kukukataa, lakini wewe usijikatae. Kwa nini? Kwa sababu kukataliwa ni silaha kubwa sana ya kiroho ya kuharibu ujasiri wako na misimamo yako kwenye nafsi yako. Jaribu kutizama mtu ambaye amekataliwa mara mbili mara tatu, ananyong'onyea ndani yake. Ni silaha kubwa sana. Ndio maana usijichome mkuki kwa kujikataa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikataa unafungulia pia roho ya kukataliwa. Kukataliwa ni roho na inasubiri mwanya wa nani ambaye atanikubali kukataliwa. Ukikubali, roho inaingia kukataliwa. Kwa chakula unaenda mahali unakataliwa, unakataliwa tu, unakataliwa, unakataliwa tu.